Inaonekana vijana mafunzo bado hayatoshi, kwa sababu hata leseni zenyewe ukiziangalia wamekata juzi, mafunzo wamemaliza juzi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mafunzo bado hayatoshi na vile ni vyombo vya moto, serikali inapenda vijana, serikali inapenda watu wake. Taifa letu leo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linajengwa na vijana, na kwa sababu linajengwa na vijana, ndio maana mnatuona hata sisi tulioko huku leo tunafanya kazi ya mwenge ni vijana pia, sawa? Mwenge wa Uhuru oye! Sasa kwa sababu ya hilo, tunapenda vijana wetu waendelee kuishi, tunapenda vijana wetu tuone wakiwa katika hali nzuri, hali ya usalama. Sasa mimi na jopo la wakimbiza mwenge wenzangu wa Uhuru kitaifa, katika ukaguzi tuliofanya tumebaini vijana mafunzo ya kuendesha pikipiki kwa maana ya bodaboda bado. Mimi leo siwezi kukabidhi pikipiki kwa vijana. Kwa mfano Alimala, sijui Alimala, kuna mmoja pale nilipakia muda ule na wakati kuendesha pikipiki bado, kwa nini mimi mwenyewe imekuwa changamoto. Je, akibeba akaingia barabarani akakutana na seni malori, akakutana na jopo la wanafunzi barabarani, sikakanyaga kaua. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona hapo. Wanambinga uongo uongo, si mmeona? Madereva pikipiki mtanisaidia, ndio pikipiki tunaendesha hivi. Wakasema hakuna mafuta. Afisa wangu mmoja akajitokeza akashika pikipiki kazungusha kapaki. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru haupo tayari kutoa pikipiki kwa vijana ambao bado hawajakidhi mafunzo.